Musa akawa amepona kwa njia hiyo. Nabii Allah Musa alikuwa katika nyumba ya Jazar Firaun, ambao wao ni Makipti, lakini yeye peke yake ni Bani Israili. Hakadha baadaye alipokuwa kijana Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu anasema falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Alivyofikia umri huo na akastawi, wanasema ashudda ni kuanzia miaka 38 na kuendelea. Kwa hiyo alivyofikia umri huo Nabii Allah Musa, atainahu hukman au hikman wa ilma, kwa haraka sana tukampelekea hekima, na hekima ni kheri nyingi kama alivyosema Maulana Jalla Jalalu, atakayepewa hekima amepewa kheri nyingi. Na hizi hekima hizi ni busara, na kila dai hasa mitume, hata Yusuf, falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Huku tena waidh qala Luqmana libnihi, huyu Luqmana ni hakim, amepewa hekima nyingi, zimesifiwa. Kila mja mwema husifiwa kwa hekima na elimu, kwamba aliopewa hekima amepewa kheri nyingi sana. Hata mtume anaambiwa ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hekima, kwa busara na mawaidha aliyokuwa mazuri. Hekima na busara, hekima na busara ni kitu muhimu sana. Alipofikia umri huo Nabii Allahi Musa akapewa hekima. Alipopewa hekima hizo, siku miongoni mwa siku akawa anaingia mitaani, dakhala fil madina hina ghafla, wakati ashakuwa kijana akawa ana kundi lake nje la Bani Israili, ana jamaa zake na wakawa ndo marafiki zake, lakini hawa Makipti ndo maadui zake. Na Musa anajuana nao kwamba wanamjua Musa ni ndugu yetu, lakini anaishi tu kwa yule adui Jazari Firauni, lakini hayuko pamoja na kikosi chao, yupo pamoja na kikosi cha nje. Kwa hiyo miongoni mwa fawaida nyingi ambazo alikuwa akiwasaidia Bani Israili, so yeye ni mtoto wa nyumbani pale, akisikia leo kuna operesheni kamata kamata, basi atatoka atawahami ndugu zake Bani Israili. Leo jamaa wamekuwa mkieni vibaya, kila mmoja ajifiche. Alikuwa akisovu. Sasa wakati anatoka anaingia mtaani, fawajada rajulain yaktatilani, Allah asema hadha min aduwihi wa hadha min shi'atihi, akakuta watu wawili yaktatilani, wanapigana kweli kweli, Mqibti na Banu Israili. Wakati wanapigana, yule Bani Israili alipomuona Musa, ambia Musa, angalia hawa jamaa maadui, serikali inatuonea mpaka raia wake, so wanaona hii nchi kana kwamba ya kwao, kumbe nchi yetu, njoo unisaidie Musa. Nabii Allah Musa akaenda kumsaidia. Tena nia yake ni kuamua ule ugomvi, hamna haja ya kupigana, na kumsema kidogo yule, msinyanyase watu mpaka mtaani, raia hawa. Akawasuluhisha, hakuna kupigana. Lakini yule Mkibti akamgeukia Musa, nyinyi ndo wale wale, na kumtusi Musa na kumwambia kadha wa kadha. Nabii Allah Musa alishindwa kustahamili. Qurani isema fawaqazahu Musa faqadha alayhi, fawaqazahu Musa faqadha alayhi qala hadha min amali shaitan innahu lakum aduwwun mudhillun mubin. Musa akanyanyua mkono wake, na Musa alikuwa shadida na nguvu. Fawakazahu Musa, akapiga kidogo tu, hakukusudia, bahati mbaya yule bwana akapoteza maisha. Nabii Musa akashtuka.
Kamlaumu shetani, asema hadha min amali shaitani. Na ndo maneno ya mitume. Nabii Allah Yusuf tutaona kwenye kisa chake, baada ya ndugu zake kumfanyia ubaya, siku hiyo anakutana na wao, anasimulia, Mwenyezi Mungu amenipa ufalme mkubwa, amenijalia kutafsiri ndoto, tulivyoachana nyie kutoka huko majangwani na mimi hapa, idh nazagha shaitani baini, ni kile kipindi shetani alivyotia ugomvi kati ya mimi na nyie ndugu zangu. Hakuwalaumu ndugu zake, nyie mlitaka kuniua, lawama zote anamtupia shetani. Na mja mwema hivi ndo anatakiwa awe hivi. Mitume hawavurumishi maneno tu. Tizame Nabii Allah Ibrahim asema, wa idha maritu fahuwa yashfin, rabbi yut'imuni wa yaskini, Mola wangu mimi ndo anaonilisha, alafu yeye ndo anaonipa chakula. Wa idha maritu fahuwa yashfini, na nikiugua ndo ananiponyesha. Lakini wa idha maritu hakusema wa idha amradhani. Mwenyezi Mungu sasa akinipa ugonjwa atanipa na dawa. Anasema wa idha maritu, yani kana kwamba ugonjwa unasababishwa na yeye mwenyewe Ibrahim, na mwenyewe nikishajitakia maradhi ndio yeye ananipa shifa. Angalia maneno yao mitume. Na Musa pamoja huyu bwana kaonesha uenda azimu, akamtia adabu, akammaliza, asema hadha min amali shaitani, hii ni kazi ya shetani. Innahu lakum aduwwun mudhillun mubin, hakika kwenu nyinyi ni adui wa wazi wazi mpotevu huyu Ibilisi. Kisha akatubia, rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin. Mwenyezi Mungu, najua mimi umenipa nguvu na nguvu umeshiba. Bima an'amta alayya, kwa vile ulivyonineemesha, falan akuna dhahiran lilmujrimin, mimi sio muovu wa wazi wazi kwamba natangaza ubabe na nguvu. Ya Rabbi faghfir li faghfara la, na kuomba, aliomba Nabii Musa faghfir li faghfara la katika Suratul Qasas, ya Mwenyezi Mungu nisamehe, na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Kitendo kilimuua Nabii Musa, kaua bila kukusudia. Wakati ana huzuni Musa anatubia, astaghfirullah, astaghfirullah, nimeidhulumu nafsi, anaumia tena hajakusudia, nifanye kafara gani? Kesho anapita mitaa ile ile, akamkuta yule mtu wa jana, yastasruhuhu, anapigana tena yule mtu wa jana alimuona bil amsi, yastasrikhuhu, na leo tena anamtia mtu vichwa. Akamwambia Musa, ya akhi, njoo njoo ndugu yangu. Nabii Musa alishtuka na alihuzunishwa, akamwambia innaka laghawiyun mubin, innaka laghawiyun mubin. Alimkemea, innaka, wewe brother, wewe laghawiyun mubin, we mtata, we una fujo, we mwovu wa wazi, we ndi mkorofi wewe. Ina maana mimi nitakuwa mtu wa kuua jana watu tu. Sasa jana umenisababisha, na leo tena hata hukushtuka kilichotokea jana. Anasema ndani ya moyo, innaka laghawiyun mubin. Falamma arada an abtisha biadubun lahuma, lakini akataka kumsaidia. Tafanyaje bwana, hawabebeki ndugu zangu. Alivyokuwa anataka kumsaidia, qala, yule bwana akasema, aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams. Na hii ilikuwa siri. Ehe Musa, kukuomba tu unisaidie, ushanibadilikia, ndio unakuja na hasira zote. Kwa hiyo na mimi utaka kuniua kama ulivyoua mtu jana. Na wakati kipindi hicho ilikuwa ukimuua Mkibiti mmoja thamani yake ni damu za Banu Israil 1000. Kwa hiyo akifa mmoja wanatafutwa kama Wamarekani wanavyofagiria nasabu zao. Alikuja mwanamuziki tu Rick Ross asema aje salama, akifa huyo ni thamani ya watu 1000. Haya mambo kwa Mwenyezi Mungu hakuna karati wala tabakati, watu wote ni sawa. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mcha Mungu ndo mbora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani kamuua Mkibti? Mambo hayajaisha, huyu anaropoka wazi.
Usije ukaniua kama ulomuua jana. We hutaki kuwa mwema, unataka kuwa jabbaran fil ardh, uoneshe ubabe. Tushakuona bwana, usiniue, usinimalize Musa. Yule Mkipti akasema la ilaha, kumbe muuaji wa jana ni Musa. Haya nayapeleka mabichi. Kaenda mbio, asema hodi, kiko wapi? Si tumekuambia huyu mtoto ni wale wale, kunguru afugiki, unamfuga hivi na Bani Israeli ndani, huyu ndo muuaji, kaua, kasema ndugu yake mwenyewe jana. Jezari Firauni anamgeukia Asia, nyi wanawake nyinyi sio wa kusikilizwa, si nilikwambia huyu mtoto sie, safari hii simvumilii, namuua sasa hivi. Akawaita askari batalion, katiba, makundi makundi, nileteni Musa popote alipo, kichwa chake natangaza dau, hayyan au mayitan. Musa mvizieni kula mursadi, kila kichochoro aletwe hapa Musa, tunamtaka Musa mbichi. Imetangazwa magazeti, Musa ni wanted. Akaja askari mmoja, fajaa rajulun min aqsa lilmadina, akaja mtu mmoja katika Makibtu, ni askari. Alipomwona Musa ambia, ewe Musa, innal malaa yatamiruna bika liyaktulu fakhruju inni laka minan nasihin. Watu wanakutafuta, hakuna ishu ya cheo, ukauawe hadharani Musa. Kisha kuchoka Firauni hakutaki, ana details zako nyingi, asema rekodi yako mbaya, ni mkewe tu, lakini ashakuwa very tired, kwa hiyo unatafutwa ukauawe, na mimi nimetumwa nikukamate nikutie pingu. Asa samani askari, subiri subiri. Asema basi mimi nakwambia fakhruju inni laka minan nasihin, mimi nakuambia usiende kuchukua hata kiatu wala soksi wala usiende kuaga kwenu. Fakhruju inni laka minan, mimi nakupa nasaha ya bure, mjumbe hauawi na usintaje. Wanasema katika Makibti walipata kusilimu kwa dawa ya Nabii Allah Musa watatu tu, miongoni mwao ni huyo alokuja kumpa nasaha za kutoroka. Askari msaliti, lakini amesaliti katika jambo la kheri. Toka. Fakharaja tilqaa Madian, akawa anaondoka kuelekea Madian, huku khaifan yataraqab, wasiwasi ukiwa unazidi kujaa. Ndio maana akasema mtihani wa hofu katika darasa zilizopita, akawa anatetemeka, akasemaje? Asa an yahdiyani sawaa sabil, wacha niende huko nchi ya Madian, Jordan, Ordon, pengine Mwenyezi Mungu akaniongoza njia iliyokuwa sawa. Ametumia neno asaa hapa, na aliongozwa, si alikuwa mtume baadaye huko. Alipofika mpaka Jordan, hebu nifikirieni jamani, wale ambao wameenda nchi ya Masri, niambie kutoka Kahra, Cairo pale mpaka Jordan kwa mguu na bila kula, safari ndefu sana. Kwa mguu alikwenda Nabii Allah Musa bila viatu na njaa, usiku akatoroka mpaka akatoka katika hududi Egypt, mipaka ya Masri, akasema hapa kidogo, akaingia mpaka katika nchi ya Madian. Alipofika Madian, kuna mti mmoja una kivuli, akaona pale watu kibao wanachota maji na nini. Fawajada minhum imra'atan tadhudan, akakuta katika watu wanaonyesheleza wanyama wenye kuchota maji kuna mabinti wawili, wao wamekaa pembeni tu, hata hawachanganyiki na wanaume. Nabii Musa akawaangalia, akaona mabinti wanachelewa hawa, akawasogelea akamwambia, fama khatbukuma, nyie mnataka nini hapa? Kasahau dharura zake, aenda kutoa kampani awasaidie bila ya fitna. Asema sisi tunataka tunyweshe wanyama tupate na maji. Wa abuna sheikhun kabir, lakini baba yetu ni mzee, hawezi kuja kufanya kazi hizi, na sisi hatuchanganyiki na wanaume. Kwa hiyo tunasubiri watu wakishamaliza na sisi ndo tunachota. Nabii Musa asema waja wema. Fasaqa lahuma, akawasaidia shida yao ile. Alafu akaja fi dhilli shajara, akaja kujiegemeza kwenye ule mti.
Qala rabbi bima anzaltani min khairin faqir. Aliomba dua hiyo kwenye ule mti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra wal Mi'raj, aliambiwa na Jibril, faanzil fasalli hahuna, fanazala fasalla rak'ataini faqala tadri wain sallaita au aina sallaita, faqala la, faqala sallaita bimadyana inda shajarati Musa. Kile kituo Mtume alipoenda safari ya mbinguni alipitishwa pale akasali hapa Musa alikuwa amekwama, ana maisha magumu, ana hali ngumu na njaa. Aliomba dua, rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir, na Mungu alimpa maisha kwa dua hii. Alikaa hapa Mtume kumbe ndo hapa. Na ukifika leo shajari Musa pale iko athari yake ipo. Allah asema fasihu fil ardhi, tembeeni katika ardhi, fandhuru aqibatul mukadhibin, angalieni hata mapiramidi ya wale watu wabaya, iko Bi'r Saleh, ziko hizi amakini hizi. Cha kusikitisha kidogo, afwan, miji ya Maka na Madina imebakia leo rasman, imebakia majina tu. Yani ukienda sehemu kama Unguja, Pemba, Tanga, zile athari za Uislamu unazipata mara nyingine kuliko Madina tabaa. Ukienda Tanga kwetu kule unakuta watu wanaenda na mkokoteni na punda, unapata zile athari kidogo, zile makaburi ya masheikh. Lakini leo Madina kila kukicha, wallahi hatujui sababu ni nini, kila kukicha zile athari za Kiislamu wanazipoteza. Maulid an-Nabii, alipozaliwa Mtume, hivi sasa pamewekwa maktaba. Nenda Madina kule utaona pamekuwa maktaba. Sasa maktaba inatufundisha nini sisi? Athari zile si tunazitaka, miji yote athari imebakia. Na hapa ndo kwetu, wajua Yahudi anapiga hesabu za mbali sana, na mambo mengi yamebadilika, mpaka uambiwe hasa, mpaka uambiwe. Madina tunayoijua sisi, alikwenda mwanachuoni mmoja, alipofika alivua viatu, hakutembea na viatu, alitembea ule mguu peku peku. Haya, kwa nini? Asema hapa ndo kapita Mtume, pengine unyayo wangu mmoja ukakutana na unyayo wa Muhammadur Rasulullah, ile athari. Lakini leo kila kukicha mambo mengi taghayuran yanabadilika. Maana yake nini? Hata sisi tupo, tuachieni Maka yetu. Maka si ya wao peke yao, ya sisi wote Maka ile. Na Mtume asema man mata baina al-Makka wal Madina, ukifia hapo umefanikiwa. Sasa hivi pia kuna mpango mtu akifia huko anarudishwa akazikwe kwao. Na kati mimi mwenyewe nishatia nia kufia huko. Inshallah Mungu atupeleke Maka inshallah. Waislamu wale mabinti, kuna kauli walikuwa ni mabinti wa mja mwema, lakini kuna kauli ya pili walikuwa ni watoto wa Sayyidina Shuaib. Hizi kauli zote zipo, usipinge, hawakuwa watoto wa Shuaib. Ipo kauli ukiangalia katika Qasas ya Ibn Kathir iko kwamba walikuwa ni banatu Shuaib ibn Yashjan, ni watoto wa Kiarabu walikuwa. Na Shuaib kana ghayura, alikuwa na wivu kama alivyokuwa Nabii Allah Suleiman, tutakuja kumtaja. Alivyoona watoto wake wamerudi mapema, akasema leo kulikoni? Kila siku mnarudi 12 jioni, mbona leo mmerudi saa 10? Alikuwa mtu na dada yake mmoja, asema wakati yale maji alitokea kaka, yule kaka akaja akatusaidia akatuchotea, yani kaka Mungu amlipe. Akapata wivu Sayyidina Shuaib, amekuchoteni maji, kisha akasemaje? Hakusema ametuchotea, afu akaenda kukaa pahala akawa naomba dua zake. Nabii Shuaib asema hakuna mambo ya free of charge, kamleteni nimlipe. Mwambie baba anakuita akulipe. Siku nyingine mtachotewa chotewa, mimi sitaki. Angalia tabia nzuri za malezi. Baba nawe, hakuna baba nawe, kamlete sasa hivi nimlipe. Tena kamtuma nani? Hakumtuma yule baligh, akamtuma mdogo. Qur'ani inasemaje? Fajaat ihdahuma kanat tamshi ala istihya. Akaja mmoja kati ya wale mabinti, kanat tamshi ala istihya, akawa anatembea kwa aibu. Wanasema mwanamke kutembea kwa aibu ni kutembea hatua ndogo ndogo ili mwili ule usisheke, usitingishike. Faqalat inna abi au inna abana yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Akaambia kaka, nimekuja, baba yetu anakuita. Akamtoa wasiwasi, liyajziyaka Ajra ma saqaita lana, ulipwe tu kile ambacho umetusaidia. Anakuita ili Musa asiogope, maana Musa atafutwa. Akamwambia haya, twende. Walivyofika mpaka pale kwa mzee Shuaibu, Nabii Shuaibu anaona mbali. Alivyomuona tu Musa akasema, ehe, huyu amekuja sasa kunivua cheo changu cha utume, huyu namwachia. Alishamuona, usome mitume wote wana mihuri, lakini Musa hajui, lakini ndiye huyu. Musa akaelezea full information maisha yake. Mzee, mimi nimekwama, nimetoka, natakiwa niuliwe. Akamwelezea kisa chote, akaambia sasa ndugu yangu, mimi nimekupokea na ninakuambia hivi, najauta min alqaumi dhalimin, basi ushaokoka na madhalim. Hao ni madhalim, naijua dora hiyo ya Masri, ushaokoka kufika kwangu. Asema alhamdulillah. Ambia lakini utaishije na mimi? Mimi sio ndugu yako. Uridu an unkihaka ihda ibnataini hataini an taajurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan famin indik. Hii khitabu ya Shuaib na Musa Mwenyezi Mungu kaiweka ndani ya Qur'an. Uridu an unkihaka ihda ibnataini. Na kabla hawajafikia hapo, nimeruka maneno kidogo. Wakati anaelezana naye akamwambia basi utaishi hapa kwangu. Binti mmoja asema ya abati staajiruhu, baba huyo mpe kibarua kabisa akae hapa hapa. Shuaibu akatoa macho, fa inna khaira stajarta alqawiyyu lamin. Usishangae baba, wallahi itapendeza ukimpa ajira mtu mwenye nguvu alafu mtu mwaminifu. Yani akamfagiria kwa sura nyingine. Hayo mambo ya wanawake au watoto. Akazidi kutoa macho Shuaibu. Ana nguvu we? Ana nguvu we? Hebu nieleze hizi nguvu umezipata wapi nguvu zake wewe? Ambia naam. Tulivyofika kule katika maji alitoa jiwe kubwa, watu wote walishindwa. Alichunga wanyama. Kwa hiyo huyu ni hodari katika kazi za uchungaji, ana nguvu. Halafu unasema mwaminifu, mmeaminiana nini? Kakwambia hatakutosa, niambie. Maki umesema alamin. Maki mnaambia niwekea ahadi. Sasa mwaminifu, uaminifu wake uko vipi? Ambia naam, uaminifu anao. Wakati tunatoka kule tunakuja huku, aliniambia huyu kaka, we dada, uko kwenu na mimi njia sijui, unaijua wewe, lakini nakuomba ukae nyuma yangu kwa sababu sitaki kuona vitu ambavyo wala sikupenda kuviona kabisa. Ucha Mungu wa hali ya juu. Na sitaki msemeshe, we nipe ishara tu, ukifanya hivi basi mimi nitakona kulia au tupa jiwe. Uaminifu wa hali ya juu. Allahu akbar. Ingekuwa Sheikh wa mimi na we leo njia yenyewe vichochoro, mpaka ukifika huko ushapata mke. Umeolewa? Niambie bwana, unasoma kwa hiyo au? Mfano ukipata mtu kama mimi, tamaa tu zimekuja. Mtume asema alamana tutajribu rizqa, uaminifu unaleta riziki. Hapa kaonesha uaminifu mkubwa Nabii Musa. Akamwambia kaa nyuma. Shuaibu akasema kaannahu hu, huyu ndo yule yule ninayemfikiria. Akamwambia brother, usiende mbali, uridu an unkihaka, mimi nitaka nikuozeshe hawa mabinti wangu wa kuwazaa, afu watoto wazuri wa Kiarabu, mashamke wa Nabii Allah Musa Mwarabu. Ihda ibnataini hatan, tena sikuchagulii moja wa mabinti zangu. Unamtaka dada, unamtaka mdogo mtu, we chagua, au yule alokuja kukuita ndo awe mke wako. Lakini sijamaliza, anta ajurani thamani ya hijaji, lazima unipe mahari, na mahari yako kabla ya kumgusa binti yangu miaka 8 uchunge. Fa in atmamta asharan famin indik, lakini ukiamua mwenyewe kuongeza miaka 10, hii ni sadaka. Angalia mitume wanajua kutoa masomo, wanamjaribu, anasubira huyu akupewa mke. Angekuwa sio msubirivu asema shekhe, hata hiyo miaka 8 yenyewe kazi hapo, sadaka tena. Akaambia insha Allah mimi nitafanya 10, hata ukitaka nisongeshe nitaongeza, lakini fala udwana alayya, usije ukanigeuka, naomba mzee wangu, so mimi ndio sina maisha. Falamma qadha ajara wasala ila ahlihi anasa min janibi turi nara.
Ulivyotimia mwaka wa 10 ughaibuni katika nchi ya Jordan au tumeita nchi ya Madian, ilivyotimia mwaka wa 10 sasa Musa akapata hamu kwenda kuiona familia yake nyumbani, akawa na hamu na mama yake, akaomba kuondoka, akaruhusiwa kuondoka na mke wake. Usiku porini, basi giza likazidi totoro mpaka haoni mbele. Anasa min janibi turi nara, kwa pembeni kwenye jiwe Jabali Turi kule akaona moto unawaka. Faqala liahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum biqabasin minha aw ajidu ala nari huda falamma ataha nudiya ya Musa wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asai. Akawaambia familia yake, mke wangu, naomba ukae kule, kuna waka, huenda nkaja na biqabasin au jadhwatin minan nar, pengine nikifika pale nikapata kizinga cha moto, nikija hapa au nikifika pale naweza nikapata uongofu. Angalia, au ajidu ala nari huda, lengo langu nikifika pale pengine nitapata mwangaza ule tutafanyia fanyia njiani, ndo tochi yetu, au nitapata kitu fulani huda, uongofu kupitia ule moto, nitapata tu ufumbuzi wa safari yetu ya usiku. Angalia maneno ya mitume, huda huda, si ndio uongofu? Kweli alifuata moto akaongoka pale Musa. Alivyofika pale, nudia ya Musa, pale pale akaanza kuitwa Musa, akanadiwa. Na hapa si Jibril, Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ulama wanasema hapa ndo Musa kwa mara ya mwanzo alipewa utume hapa, wakati wanarudi Jordan. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa. Ushajiwa na habari ya Nabii Allahi Musa, idh nadahu rabbuhu, alivyoitwa na Mola wake katika wangwa wenye kutukuka. Ambia Musa, uko wapi? Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa fakhlana alaik, kwa hiyo vua viatu vyako, uko sehemu tukufu. Alivyoingia pale Musa, Mwenyezi Mungu ambia innani ana Allah, mimi ndo Mola wako, fastami lima yuha, sikia kwa umakini nitakayokuagiza. Mimi ndo Mola wako, lakini nakuuliza wama tilka biyaminika ya Musa. Alikuwa na bakora yake ya kuchunga. Umeshika nini mkononi mwako ewe Musa? Qala hiya asai, asema ya Rabbi, mimi nimeshika bakora. Ilikuwa inatosha kusema fimbo. Akaanza kutaja fawaida, atawakkau alaiha hushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Tena hii fimbo niloishika Mwenyezi Mungu, maki alikuwa anajua labda ambiwa aitupe. Umeshika nini mkononi? Ambia ya Rabbi, nimekamata fimbo na hii bakora yangu hii, mara nyingine natembelea, tawaka alaiha, natembelea. Ukitembelea fimbo unapata balansi. Wa hushu biha ala ghanami, miaka 10 nilikuwa nachungia, kwa hiyo imeniganda hii fimbo. Walia fiha maaribu ukhra. Sio hivyo, ina mambo mengi. Ati anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeulizwa naangulia majani, napigia wadudu. Mwenyezi Mungu anambia, wewe unaita fimbo, mimi najua kuliko wewe. Saufa takunu tarikh, hiyo bakora yako itakuwa kalenda, hiyo itakuwa historia mpaka hapa leo tutaisoma bakora hiyo Musa. Kama kweli ni bakora, alqiha ya Musa, hebu idondoshe chini chini hivi, we iachie. Faalqaha faidha hiya hayatun tasaa, alivyoitupa chini, fatahawalat, ikabadilika ikawa joka. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, hayatun tasaa, ikawa chatu anaweza kumeza mpaka gari kwa ukubwa wake, lakini tasaa ni nyoka na spidi kumkatisha tamaa Musa kwamba hapa huwezi kwenda mbio. Musa, la ilaha illallah. Musa anafadhaika. Katika aya nyingine anasema kaannaha janun tahtazu kaannaha janun wala mudbira. Lile fimbo ilivyodondoshwa ikawa joka kama lile jini. Angalia tashbihi ya jini, unajua mambo ya majini tena. Majini wana uwezo mkubwa.
Kama jini, ikawa inapaparika, inapiga kelele, inapiga mayowe, inamkodolea Musa. Musa anaona la haula wala quwwata illa billah. Mke wake kakaa kule, Musa ndo anaona vimbwanga hivi. Afu Mwenyezi Mungu anambia alqiha ya Musa khudhha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula aqbilha, haya ikamate. Ya Rabbi, nyoka huyu nimtie mkononi tena? Ambia si ilikuwa bakora. Wanasema Musa akawa anatafuta kukamata kwenye mkia huku anafunga macho. Ayo nyoka ni alama ya uovu, na zama zake zilishamiri mambo ya sihiri, ndo maana alipewa miujiza hiyo. Ambia aqbilha, kamata mdomoni. Ambia la haula wala quwwata, na joka linamtisha Musa. Basi bismillah, alivyokamata fatahawala min hayya ila asa, mara ikabadilika ikawa bakora, imetoka kwa nyoka, ameweka begani akili kila sana iangalia, haikuchenji haikubadilika. Wanasema Mwenyezi Mungu angemwambia mara ya pili tena, umeshika nini mkononi? Asingesema ni fimbo, angesema ni amri ya Allah. Wadhmum yadaka ila janahika takhruju bayda min ghairi su'in ayatan ukhra. Hembu ingiza mkono wako mfukoni au kwa pani. Alipoingiza mkono kwa pani, ile kutoa hivi, mkono wake ukawa unawaka kama jua, mwangaza mkubwa. Akashangaa sana Nabii Allah Musa. Nabii Musa alikuwa akiingiza mkono wake ndo ushachaji. Ambie hadha burhanan, hii miujiza miwili, ila Firauna wa malihi, tunakutuma sasa kwa Firauni uende ukafanye dawa pamoja na watu wake. Idhhab ila firauna innahu tagha fakul hal laka ila an tazakka wahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra. Akaambia nenda kwa Firauni. Nabii Allah Musa alivyoambiwa nenda kwa Firauni, akasema rabbi shrah li sadri, rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al waziran min ahli Haruna akhi. Rabbi shrah li sadri, Mwenyezi Mungu nakuomba kunjua kifua changu, wayassir li amri, na hili jambo unalonituma lifanye liwe jepesi, kwa sababu mafirauni ni wengi duniani, lakini walidai utume wa kwangu mimi alidai uungu. Na Firauni anasema ya ayuhannas hal alimtum, amekusanya watu asema hivi inawezekana kuna Mungu zaidi ya mimi? Inawezekana kitu kama hicho? Sasa nifanyie wepesi ili jambo, wahlul uqdatan min lisani, na hichi kifundo cha ulimi niondoshee, ndio lile kaa la moto alokula lile Nabii Musa. Yafqahu qawli, ili nikisema tu watu wasikie. Waj'al waziran min ahli, lakini nipe msaidizi katika ndugu zangu, Haruna akhi, huyu ndugu yangu Haruna huyu. Angalia watu wakipachikana kwenye makampuni wanaitana kwa sababu ya dunia, huyu anamkumbuka ndugu yake katika masala ya kheri. Hata watu zamani walikuwa wakipita pale Maka wanauliza, mani alladhi nu'ima bifadli akhihi, hivi ni nani yule ambaye ameneemeshwa kwa heshima ya ndugu yake? Watu wakawa hawajui. Akajibu Mama Aisha asema, huyo ni Haruna mwana wa Imran, amepewa utume bure bure kwa heshima ya ndugu yake Musa. Kapachikwa tukaombewa kapewa. Hii ni fadhila kubwa sana. Ili tukutaje kwa wingi na kukusabihi kwa wingi, hakika we sisi unatuona ya Rabbi. Basi Mwenyezi Mungu faqad utita swalaka ya Musa, basi nishakupa ulichoomba, ulichokiomba nimekupa Musa. Katika suratu Maryam Mwenyezi Mungu anasemaje? Wadhkuru fil kitabi Musa innahu kana mukhlasa wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi laimani wa karrabnahu najiya Wawahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Soma habari za Musa, alikuwa ametakaswa, alikuwa na vyeo viwili, ni rasuli na nabii. Wanadainahu min janibi turi laimani, sisi tulimuita kule milimani jabali turi laimani. Wakarabnahu najia, tukamsogeza karibu. Afu najiyan, ile neno najiyan wanasema annajwa hiya almasara baina ithnaini, wasema najwa ni siri ya wawili tu. Kwa hiyo Musa alikuwa akisikia Mungu anasema nini na Mungu anajua Musa nini anataka. Hakukuwa na mtu mwingine wala Jibril. Fadhila kubwa. Najiyan wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna, na bure bure tukamsogeza ndugu yake Harun kumfanya ni nabii. Nabii Musa akarudi akaingia usiku kwao, baada ya kutoka pale Turi Saina, baada ya kutoka pale katika wadi. Alipofika nyumbani kwao alimkuta Harun na mama yake baada ya miaka 10, akawakuta wanakula al-asha, chakula cha usiku. Alipoingia tu pale kamsalimia mama yake, kamkuta ni mzima. Ambia brother, acha usile. Ambia bro, vipi mdogo wangu wewe? Ambia wewe ushakuwa mtume mpaka sasa hivi nimekuombea. He, kwa mtume mimi? Ambia naam, wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu, kishakuwa mtume. Ambia alhamdulillah. Sio alhamdulillah, nakupa majukumu, twende tukafanye dawa. Mwenyezi Mungu kashasema idhhaba anta wa akhuka fala taniya fi dhikri, nenda na ndugu yako mpaka huko, msinisahau kunitaja, mnidhukuru sana, na mkifika huko msemezeni qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Angalia instruction ya kulingania, nendeni mkifika, faqula lahu qawlan layyina, mpeni maneno mazuri, msimtukane, msimkebehi kwa ukafiri wake, pengine akarudi. Mwenyezi Mungu anatamaa na Firauni. Walipofika pale reception kwenye geti la drili, Nabii Allah Musa akawaambia walinzi aliowakuta, nataka kwenda kuonana na bosi wenu Jazar Firaun, kwa sababu nishakuwa mtume, nataka nikamlinganie. Ambia, kwani Firauni ashakupa utume? Maana naye alikuwa akitoa utume Firauni. Akaona wanamsumbua, akachukua ile bakora yake akagonga lile geti. Tititi, alivyogonga lile geti ikatokea mingurumo na shoti, wote wakadondoka chini. Firauni anaona, sema mwachieni aje. Udkhul, sogea hapa Firauni. Musa alipofika pale akaanza mulahadhan, akaanza majadiliano, akamwambia ana rasulu rabbiki liyahaba lak, ana rasulu rabbiki faarsilni bani israila wala tuadhibuhum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwako, kwa hiyo nimekuja naomba tena waache kuwatesa Bani Israili, nipatie mimi. Akamlingania, akamuonya, kisha akamwambia wasalamun ala man ittaba alhuda, na kuhakikishia kupata amani ukirudi tu kwa Mwenyezi Mungu. Alikuwa na tamaa. Firauni asema faman rabbukuma ya Musa, kejeli, haya we Musa, Mungu wako na kakako nani hasa? Mungu wetu ni yule ambaye ameumba kila kitu, akakiongoza, akaendelea, ameumba machukio, ametumba na ardhi, wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dawa zinaendelea, akapiga. Fama balu alquruni alula. Sasa Musa, mimi nakuuliza, hawa watu ambao wamekufa kabla wewe hujazaliwa, mtume wao alikuwa nani? Sasa hawajaenda peponi kwa sababu hawajasikia maneno yako Musa. Asema ilmuha inda Allah, hayo maneno elimu yake hiyo anajua Mungu, hiyo ni past, anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Unao muujiza wote kwamba tukuamini wewe ni mtume? Baada ya kumpa maneno mabaya, asema Musa, jamani mawaziri, eti huyu ni mtume? Musa, qatalta nafsan wa fa'alta alladhi kunta fa'alta wa anta minal kafirin. Kilichokutoa hapa nyumbani wewe si uliua mtu ukafanya ukorofi ukaua watu, wewe si kafiri? Wa anta minal kafirina, wewe kafiri mkubwa muuaji. Anamfedhesha Musa. Hapa inaonekana dai inatakiwa uwe msafi ukifanya kazi ya dawa.
Faalta alladhi kunta faalta, kilichokutoa hapa tunakutafuta na serikali yangu, ulifanya ulioyafanya, mwana huna fadhila wewe. Anasema miongoni mwa sifa za Firauni ni mtu ukimfanyia jambo ukilisimulia, nimekununulia kofia hii hunishukuru. Asema nimekulea, umekuwa ukawa jambazi, wa faalta alladhi kunta faalta, na ukafanya ukorofi ukaua mtu we kwa kumdhulumu, wa anta minal kafirin, kafiri mkubwa we, mshirikina mwanzoni we, leo we unanifundisha mtoto mdogo ungu mimi. Haya, kithibitisho chako kama we ni mtume, ambia umefika sehemu yangu, naye uthibitisho. Hal indaka haya? Ambia ladaiya hayatani, ninao miujiza na hapa ndo nimefika, muujiza wangu hii bakora. Sasa hii bakora ndo nini? Ambia unasema ndo nini? Na Musa alikuwa na hamu aulizwe, akaikamata ile bakora akamtupia Firauni. Idake hiyo, idake mzee, nini sasa ile kudaka tahawala, nyumba nzima likawa bonge la joka. Bwana Firauni aliondoka kwenye chea chake mbio. Afu joka halimtaki yote, namtaka yeye. Ame Musa, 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 tulia, tulia, tulia brother, tulia. Zuia, zuia. Musa sasa kitu kidogo tu hicho, bado mambo mengine. Akaikamata bakora yake, sasa unaogopa nini? Akawa anafedheheka, watu wote wanashangaa. Akaingiza mkono akatoa mwangaza kama jua, ukawa unamuunguza Firauni, apata taabu, anafedheheka. Afu Musa akaofu taa yake. Firauni kachoka, anapata aibu, akatunga maneno ya fitna. Ajiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa. Ajiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa. Falanatiyannaka bisihrin mithli. Ajiitana, umetujia na kakako Haruna, litukhrijana, ili ututoe Musa. Kuna wagonjwa, kuna watu wazima, kuna wajawazito. Min ardhina bisihrika ya Musa. Hapa ataanza propaganda, ili ututoe katika nchi watu wanaishi vizuri, kwamba Musa amekuja anataka uongozi, anataka mapinduzi. Kwa hiyo umekuja ili ututoe tena kwa uchawi wako Musa. Basi kama unataka uchawi, hapa uchawi umejaa, tutakuletea uchawi mfano au tunao. Na kweli alikuwa na vyuo vitivyo vya uchawi Jazaru Firaun. Akasingizia uchawi, watu wamchukie Musa. Hii ni siasa sasa, kwamba Musa hana lolote, anataka nchi achukue, ataka vita Musa, anamtia chuki na watu. Hadhan lasahiran yuridan an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima. Anawaambia watu hadhani lasahiran, hawa wanga wawili wanataka kutoe katika nchi yenu hivi hivi, msikubali kwa uchawi wao, msikubali. Akamwambia Musa, ij'al bainana wa bainaka maw'ida falan nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Sasa mimi nakuambia bwana mdogo, si umeyatafuta? Andaa siku kati ya sisi na wewe tufanye mpambano wa kichawi, na siku hiyo hakuna mtu kupata dharura. Firauni anasema siku hiyo, na alikuwa na wachawi wake 70, hakuna kutoa udhuru. Wewe unatafuta bwana mdogo, umelelewa hapa, muuaji wewe. Musa ambia huu si uchawi. Basi kama unataka mpambano, Musa naye anamtia joto, akasema inna mau'idukum yaumu zina wa an yuhshara an-nasa duha. Hapo kamtisha Firauni, kama unataka mapambano, mimi nasema mau'idukum yaumu zina. Basi mimi sitaki siku ya kienyeji, si Jumamosi fulani, chagua siku ya Idi, siku ya sikukuu. Sasa siku ya sikukuu watu ni wengi, wanatoka mpaka huko Uzaramuni, wote wanakuja tauni. Mimi nataka siku hiyo. Tena naongeza, sitaki iwe usiku, mara bwana generator ilikuwa haina mafuta, umeme yenyewe sikuona vizuri. Wa an yuhshara an-nasa duha, mimi nataka mchana. Firauni akaona hii hatari sasa, kajiamini. Waqala Firaunu tuni bikulli sahirin alim falamma jaa saharatu qala lahum Musa, akasema Firauni, nileteni wachawi waliokuwa wajuzi wale vingunge na kiongozi wao, hebu nitieni. Akawaambia kuna shughuli, mnaona wanga hawa Nataka mwapige mwapoteze. Waliuliza, afu baada ya hapo faida yetu nini? Asema innakum laminal muqarrabin, mkifanikiwa hili, kwa sababu limegusa sekta ya mamlaka, nyie mnakuwa watu wa ikulu. Na wachawi wakawa na tamaa, wakaenda kufanya mutalaa wa uchawi. Nabii Musa kabla ya mpambano, unajua ushindi ni mbinu, hajakubali, akawafuata wachawi. Ya mashara sahara, enyi wachawi. Zamani ukimuita mtu mchawi anasikia fahari kubwa, tupo, mpo, nina kikao na nyinyi. Asema huyu mtoto hataka balaa kweli kweli, una kikao na sisi? Naam. Unasemaje? Asema kikao changu nasema wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba fasayushitakum bi'adhabi faqad khaba man iftara fafaziu amrahum bainahum wasarru najwa. Akawaambia wachawi, mzee fulani na mzee fulani, najua mambo yenu, mimi kwa taarifa yenu sio mchawi, ana nabiyun muayyadun min Allah, anna quwwata lillahi jamia, mimi ni mtume, msitafute kumbuka wazee. Wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu mumzushie Mwenyezi Mungu uongo mkawapotosha watu. Fasayushitakum biadhabin, atakusalitisheni na adhabu mbaya haijawahi kutokea. Waqad khaba man iftara, na atakuwa ametoka patupu alomzushia Mwenyezi Mungu uongo. Mkwara wa ajabu huu. Wachawi wakaanza kuogopa, akamwambia kwaherini, tutakutana siku ya mpambano na adhabu naijua mie. Akaondoka. Qur'an inasemaje? Wa asarru najwa, ikaanza ile minong'ono ya chini chini, fahuwa nabiyun am sahir. Mzee, uniambie mwenzangu, huyu kijana unamwona nabii kweli zuga au mwanga kama sisi? Tuangalie kama nabii huo mzunguko mwingine hapo hapaingiliki hapo. Mmoja sasa, hadha basharun mithlukum yuridu an yatafadhala alaina, bwana huyu mtu tu. Ambia la, lazima tutumie akili kwanza, ajaribiwe, tumtafute kingunge wetu madhubuti, usiku aende kwake kichwa kichwa, uchawi uchi uchi kama wanavyofanya tunavyosikia, afu aingie ndani kwa Nabii Musa. Akifika aibe ile bakora yake inaomdekeza ile, akiweza kuiba ile fimbo, huyo mwanga tu. Ikishindikana atajua mambo mengine, tajipanga upya. Nani aende? Mzee fulani, we nenda, we kiongozi wetu. Basi usiku huo akaanza na kichwa ti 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 ti, miguu juu, uchi uchi. Wachawi wataalamu sana wallahi. Kumefungwa kwa Nabii Musa kwenye kitundu tu cha funguo, kazama pale, la haula wala quwwata. Na Nabii Allah Musa fimbo yake alikuwa haiachi, atembea nayo. Kwa hiyo alikuwa ameiweka kwenye tengu lile la kitanda, kalala hana habari. Mchawi kaingia ndani ya nyumba, anataka kuikamata bakora ya Nabii Musa, likatokea joka limejaa nyumba mzima, limemweka katikati, afu limemwekea kile kichwa chake. Wallahi kama alikuja na kichwa basi aligeuka akajikuta kasimama na miguu. Hali imebadilika. Lakini wachawi wataalamu, juu kuna kitobo cha msumari, karuka pale kakimbia mbio. Anafika mpaka kwa wachawi wenzie na hema, anasema la haula wala quwwata, yule mtoto mbaya, wallahi yule si mchawi, msiende mtafedheheka. Angalia wachawi, shetani akaghuri, wakamwambiaje? We mwoga, hata hujaenda wewe. Hata hujaenda. Na katika Makibti wale watatu waliosilimu na huyu mwanga pia aliona mwenyewe. Baada ya hapo kilichotokea, inshallah tufuatilie darasa ijayo.